Hewani hapa niko na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Hujambo bwana?
Sijambo ndugu yangu Mwakilembe Wagara.
Wagara, wagara ndugu yangu.
Ndio.
Nina mambo machache tunataka kuyajua na ndugu zetu wanaotufuatilia pia na wao wanahitaji kujua, kupata uelewa fulani kuhusiana na hiki kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Kuna watu wengi hawataki kusikia tukiongelea hilo, ni jambo moja. Watu wengi hawapendi kwa sababu ya itikadi labda za dini zao, itikadi za nini. Sasa ukiongea mfano naam,
Walituambia tuache. Walituambia tuache mwanzo kabisa, wanasema ni acheni ya mambo, huku hamtaweza, huku acheni, huku hamtaweza.
yes, aha,
Hivi na hivi na hivi. Nimeona Paul Sharma, mchambuzi wa The Fifth ule Posti, mwanadada ule Mwindia ule mwana yule ni mchambuzi mahiri sana, alikuwa anachambua vizuri tu.
aha, ndio, ndio,
Nikasoma comment za watu huku chini wanazungumza nini, nikamwambia wewe Paul Sharma, mambo ya Palestina achana nayo, kwa nini usizungumzie mambo ya Kashmiri?
mhm, mm,
Kwa sababu kule Kashmiri kule kuna changamoto kule India na changamoto kuna na nchi gani ile ndugu yangu Mwakilembe, nchi gani ile?
mhm. Ipi hiyo?
Maana hii India ana ugomvi na China mpakani kule, lakini pia na ugomvi, kuna nchi iko hapo katikati hapo, Pakistan.
Eh, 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 mhm, mm,
Pakistan. Sasa nimeona wanamwambia Parag Sharma kwamba Parag Sharma, haya mambo ya Hamas na nini achana nayo, haya achana nayo.
mm, mhm,
Kwa nini usizungumzie mambo yako kule kwenu India, kule Kashmiri?
mm, mm. Eh, eh.
Mwakilembe wajaza hivyo hivyo, acheni, hamuwezi.
Eh, eh.
Sasa hatuwezi kivipi? Kwa sababu unaona ukishazungumza huku, wewe ni mwongo, ukizungumza huku hapa umeongea ukweli. Kwa Mwakilembe ndivyo jinsi binadamu walivyo, kwa sababu yani hata uweje.
Yeah. Mhm, mhm.
Ndugu yangu, endelea sasa, ulikuwa unasemaje sasa?
Yeah, ndo hicho nilichokuwa nakiongea kuwa kuna watu wengine hawataki kusikia kwa sababu ya itikadi zao za hivyo hizo za kidini. Umeona hata juzi hapa tulipokuwa tunaongea kuwa Israeli naye anachezea kichapo, kuna watu wasema nyinyi kabisa na hivi, na mtu mmoja kabisa kaniambia, yani wewe unajiita mwalimu wa neno la Mungu na huku unataka Israeli iendelee kupigwa, mwalimu gani wewe? Nikasema jamani, kwani Israeli kupigwa ni mara ya kwanza? Hata Biblia yote imejaa Israeli walikuwa wanapigwa tu. Tatizo ilikuwa wanapomkosea Mungu wanaenda wanapigwa. Sasa utakataa nini? Okay, hayo tuyaache hayo, lakini nilichokuwa nataka kujua hasa ni kuhusiana na Israeli wenyewe. Wamesema kuwa wako tayari kufanya wanaweza kuingia Lebanon kwenda kufanya operation kuwatafuta Hezbollah, na huku tayari wako ndani ya Gaza kuwasaka Hamas. Sasa ndicho hiki nitaka kujua, hizi operation zote Israeli ana uwezo wa kuziendesha zote kwa pamoja?
Nani Mwakilembe?
Israeli,
Unasemaje?
ina maana ulikuwa unisikii?
Okay. Umesema ina maana Israeli anaweza kaendesha nini?
Akanaweza akaendesha operesheni zote mbili kwa wakati mmoja, yaani yuko Gaza anawasaka Hamas, alafu wakati huo huo amesema yuko tayari kwenda Lebanon kwenda kuwasaka hawa Hezbollah. Ndo nauliza operesheni hizi zote mbili Israeli anaweza kaziendesha kwa wakati mmoja?
Mwakilembe anaweza.
Mm.
Anaweza. Alafu yale ni makundi, zile sio nchi.
Okay.
Sasa makundi Hezbollah hao wako 100,000 tu.
Okay, sio wengi kwa hiyo.
Wako 100,000. Sasa 100,000 ndio wana silaha za kisasa, wanasema wao wenyewe.
Eh. Uh-huh.
Wana vijana ambao wanasema Hezbollah ni chama cha Mungu, yani Hezbollah maana yake ni chama cha Mungu.
Mm, mm,
Ndivyo wanavyojiaminisha kwamba Hezbollah ni chama cha Mungu.
mm, mm.
Nafahamu Hezbollah wote hawa kwa ujumla wao wote wanafadhiliwa na Irani.
Yeah, ndio.
Ndio wanayowapa maisha watu wa Hezbollah, vijana hawa watoto wa kimaskini ambao wanatumwa waende wakafie vitani.
Eh, eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, Israel anaweza akapiga pande zote mbili, kwa sababu tunaangalia bajeti ya ulinzi ya Israel.
Mhm. Mhm.
Bajeti ya ulinzi ya jeshi la Israel ama IDF ni bilioni 24
Dola za Kimarekani.
dola za Kimarekani, bilioni 24 dola za Kimarekani.
Eh.
Hiyo ni bajeti ya ulinzi wa jeshi la Israel.
Mhm. Mm.
Na katika hata hiyo nani hawa Mossad wenyewe bajeti yao ni kama bilioni 2 mpaka bilioni 3.
Mhm. Mm.
Dola za Kimarekani mpaka bilioni.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ukisema Israel anaweza, nakumbuka pia Marekani amemsupport, amempa bilioni karibia 14.
Mhm. Yeah.
Israel amepewa bilioni 14 dola za Kimarekani.
Mm. Mhm.
Ni nusu ya budget, yaani amepewa nusu ya budget.
Yeah.
Na bado vile vile amesogezewa mavitu, kuna kambi za kijeshi Mashariki ya Kati.
Mhm.
Kapewa msaada wa silaha za kutosha.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe, ukisema kwamba Israel anaweza akaoperate sehemu mbili, anaweza hata sehemu tatu anaweza.
Mhm. Okay.
Kwa sababu Hezbollah wana uwezo ndio, wana nguvu ndio, wanaweza wakafanya moja mbili tatu, lakini lile ni kundi tu la kisiasa, ni kundi tu la harakati, ni kundi la ukombozi ndani ya Lebanon.
Mm.
Ipo serikali ya Lebanon yenyewe ndani ya Beirut pale.
Mhm.
Kwa hiyo ni kundi ambayo ina nguvu kisiasa, ina nguvu sana kisiasa ndani ya Lebanon. Wako vizuri kwa asilimia kubwa, lakini wengi asilimia kubwa kundi lile lipo kwa ajili ya kupambana na Israel.
Okay.
Ndio lengo kubwa, wako kwa ajili ya kupambana na Israel. Ndio lengo kubwa.
Mhm. Mhm.
Na kusaidia ama kwa siasa za Irani Mashariki ya Kati, kwa sababu Irani ndio mfadhili mkubwa.
Mm. Mm.
Na kuna mkutano mkubwa umefanyika OIC, ambao ni Organization of Islamic Congress, tutazungumzia baadaye.
Mhm.
Nitakujuza Mwakilembe nini kimetokea katika mkutano huo ambao umefanyika nadhani Saudi Arabia, wamekubaliana nini na nini hawajakubaliana.
Mhm. Yeah. Okay.
Ndio tunarudi kule kule mwanzo ambako tuliwaambia watu wa kwamba Waarabu ni wanafiki kwa sababu wameshindwa kumsaidia ndugu yao kwa miaka zaidi ya 50 sasa.
Mhm. Mm. Mm. Kabisa.
Palestina hiyo Mwakilembe ndio hiyo Palestina inaisha, Palestina ndio hiyo inaangamia.
Eh. Mhm.
Israel anamega kila siku, anamega kila siku kutoka 65% mpaka 77%.
Mm. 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 Mm.
Mwaka 1948 Israel alipewa 55%, nyingi sana.
Yeah.
Sasa hivi tunazungumzia Israel ambayo inamiliki eneo lote la Palestina kwa 75%.
Mhm.
Sasa ukiangalia yale makundi, yale ni makundi ambayo yako vizuri kijeshi, lakini Israel anaweza akapambana kulingana na bajeti ambayo ako nayo.
Mhm. Okay.
Ukiangalia jeshi la Israeli active person wako kama 160,000 na lakini jeshi lingine la akiba wako kama 400,000 na kwa tunazungumzia nchi na wananchi karibia 200,000 ndani ya Israeli wamefundishwa namna ya kulenga shabaha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa tunazungumzia nchi ambayo ina wanajeshi kama 900,000 kwa ujumla, 900,000, lakini jeshi la Israeli ni 600,000 kamili, 600,000 jeshi la Israeli, lakini ukichanganya na wengine ambao wamefundishwa pembeni wanafika mpaka 900,000.
Okay. Mhm.
Bajeti ndio hiyo, mifumo ya ulinzi ndio hiyo, jeshi la anga ndio hilo, jeshi la ardhi ndio hilo.
Okay.
Kwa hiyo katika ranking za dunia, ndugu yangu Benson Mwakilembe, kulingana na Global Fire Power wanaojaribu kufanya tafiti kwenye nchi zenye uwezo mkubwa wa kijeshi duniani, fahamu tu ya kwamba Israel ni nchi ya 18 kwa ubora wa kijeshi duniani.
Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Mtu wa kwanza pale ni Marekani, alafu mtu wa pili sasa ni ndo Urusi, alafu mtu wa tatu kwa sasa ni China, alafu inafuata United Kingdom ambayo ni Uingereza, alafu baadaye na mataifa mengine, Ujerumani, mataifa mengine.
Mm. Sawa. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kiundani zaidi ni wazi kwamba Israel ni moja ya taifa kubwa sana yenye nguvu kiuchumi duniani. Kiuchumi ni taifa ambalo ni la 20 duniani. Mwakilembe, ni watu ambao wamejipanga vizuri sana, kwa hata ardhini wako vizuri sana ardhini. Kwa hiyo ukisema wanaweza, na hata mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba kuna mpango mkakati wa Israel kuingia ardhini ndani ya Hezbollah, ndani ya Lebanon, na wametoa tangazo, tutazungumzia baadaye.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, nikijibu swali lako hilo, fahamu kwamba Israel ni taifa kubwa, na tukiangalia uhalisia ndio huo kwamba ukiacha maana kuna uhalisia alafu kuna hisia.
Yeah. Mhm. Mhm. Eh.
Kuna watu ugomvi huu wa Israeli na Palestina wameingiza hisia.
Mhm. Mhm. Haifai.
Kuna watu kwenye ugomvi huu wa Israeli na Palestina wameingiza dini.
Mhm.
Kuna watu kwenye ugomvi huu wameingiza uhalisia.
Mm.
Uhalisia ndio tunakuja kuangalia, je, Hamas na Hezbollah na Israeli, je, Hamas wanafika pale?
Mhm.
Wanafika dau?
Mhm.
Wanaweza wakavimba? Hawawezi.
Mhm.
Hawawezi. Na maana Israeli kama ataamua kuendelea na operation yake na Gaza, naamini miezi mitatu itakuwa ni mingi sana, Hawa Hamas tunaowazungumzia watakuwa wameshavuka mpaka, watakuwa wamekimbilia Katari, watakuwa wamekimbilia Misri, watakuwa wamekimbilia Jordan, watakuwa wamekimbilia Syria, wengine watakuwa wameingia Lebanon.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Muda si mrefu kama Israel ataendelea huu mpekete mpekete.
Mm. Mm.
Tunafahamu kwamba Hamas ni hatari, wako vizuri, lakini kuna sehemu wanapwaya, kuna sehemu wanapwaya kwa sababu wanaowasapoti wenyewe hawakubaliani, kutokukubaliana, hawajaunga mkono.
Kweli. Mhm. Mm.
So kumbuka Umoja wa Ulaya unaisapoti Israel, kumbuka Marekani unaisapoti Israel, na Wakristo wote duniani wanaisapoti Israel.
Mm. Yeah.
Hawaisapoti kwa maneno, hawaisapoti kwa hisia, wanaisapoti kwa vitendo, kwa vitendo kabisa kabisa, ni kwa vitendo.
Mhm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe, tulizungumza mwanzo, watu wakasema hapana, nia ya mambo acheni. Tunakumbusha tena, vita ni washirika, na sio tu vita ni washirika, lakini lazima uwe na mshirika wa uhakika.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio maana halisi ya vita. Kama una mshirika vitani, utapigwa basi kipigo cha mbwa koko.
Mhm.
Mwakilembe, natamani sana mimi na wewe vita vingeisha jana, kwa sababu wanaoumia kule ni wakina mama na watoto, wazee na watu ambao sio na hatia, lakini waliambiwa ondokeni eneo la vita.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Sijui kwa nini walibaki katika uwanja wa vita, kwa sababu taarifa mwanzo zilitoka watu zaidi ya milioni 1.1 waliambiwa waondoke ukanda wa kaskazini wa Gaza, waondoke mapema sana, lakini taarifa zikasambaa misikitini kwamba msiondoke, bakini hivyo hivyo, bora mfie kwenye ardhi yenu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Matokeo tumeona mpaka sasa wamekufa watu karibia 12,000 na karibia watu 35,000 kwenda 40,000 hao ni majeruhi, na wengine zaidi ya 300,000 wala 300,000 wamekimbia makazi hayo.
Mm. Mhm. Eh, kweli. Mm. Mm. Mm.
Basi Mwakilembe, vita vingeisha jana, tunatamani sana, lakini sasa mimi na wewe ni nani Mwakilembe, vita viishe jana?
Mm. Mm. Mhm.
Basi katika ukuu wa Mwafrika tuna kingine zaidi ya kuwatakia amani, lakini kama amani hawaitaki basi acha manyang'ao wamalizane.
Mm. Mm.
Sio manyang'ao, acha wamalizane.
Mm. Ah, mimi nakushukuru bwana.
Haya haya
Asante sana.
haya.